Na wewe uliyeishi ndani yake. Lete mafuta yale. Kimbia. Natia moto katika viganja hivyo katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Nakataa mapepo, nakataa roho za kiganga, nakataa roho za kiganga, nakataa roho za kichawi, nakataa roho za kishirikina. Toka kwa jina la Yesu. Kuna mtu wa karibu sana yake ni mganga wa kuzimu. Mganga wa kuzimu. Mganga wa kuzimu. Narudisha katika ulimwengu huu katika jina la Yesu. Wewe una ndugu mganga? Eh?
Hapana.
Una rafiki mganga? Eh?
Hapana.
Hey. Mimi sidanganyiki. Huwezi kunidanganya. Namuua sasa hivi huyo. Wewe umuoni wala umjui. Usiponiambia ukweli ninamuua. Ukiniambia ukweli ninamwacha. Na achukui raundi. Yaani ukitaka kujua kama mimi ni nabii, naona kuna mtu namuua mimi majira haya ili ujue kwamba ni nani anayezungumza. Huyu mtu ninayemuona unamjua umjui? Unamjua umjui?
Namjua.
Eh?
Namjua, nimemkumbuka.
Unamjua? Unamjua eh? Unamjua?
Nimemkumbuka.
Umemkumbuka. Nitabiri nisitabiri? Nimkamate ulimwengu wa roho nisimkamate? Hey. Unajua kama amefunga maisha yako? Yaani ninaona mikono imeandikwa Qur'ani Qur'ani tu. Naondoka ninaona imeandikwa Qur'ani kwa rangi nyekundu. Qur'ani Qur'ani tu. Qur'ani Qur'ani tu. Qur'ani Qur'ani tu. Huyu mtu mara ya mwisho kumuona kwenye macho yako ni lini? Zimepita siku 14. Siku 14 zimepita?
Hazijapita.
Hazijapita. Ulipokea fedha kwenye mikono yako kutoka mikono yake?
Ndio.
Uligusa na nguo yake mkononi?
Ndio.
Nakuuliza wewe ndio nijibu. Nimkaushe nimsamee?
Msamehe baba.
Nimsamee? Nimsamee? Mwanangu, natakiwa ufike mbali wewe, lakini naona kuna siri imesimama katikati. Ukiona mimi nakusaidia ujue ninakupenda ili Mungu aendeleze kuendeleza maisha yako. Na tumekuja kwenye kutua nini? Mizigo. Kutua mizigo, ukisoma Mika 5 imeandikwa kwamba nitakatilia mbali uchawi usiwe mikononi mwako, pia nitakutenga na watu wenye roho za kutapanya. Sasa ninaona viganja vyako, kila unachokifanya wewe yeye amekifunga. Hata akikupa hela kwenye mkono wako usije ukajua umepokea hela, umeiuza nafsi yako. Hapo ulipo kuna patano kubwa sana litakutesa. Hili patano litakufanya upate shida ndani ya moyo. Kwa sababu upo kwenye chungu huwezi kutoka, lakini iko chungu na kipasua katika jina la Yesu. Huyu niliyekuuliza unamjua?
Msamehe baba.
Eh?
Samehe.
Nilikupa muda wa kutafakari kwa sababu mambo yako mengi hayaendi kwa sababu alafu ni wa muda mrefu. Mungu anaangalia anavyoficha vitu. Huyu mtu naona unamfahamu miaka mingi sana.
Ndio.
Miaka mingi sana. Shika kitambaa hiki. Shika tu. Kitambaa iko kilivyo na huyo mtu namfunika kitambaa iko iko katika jina la Yesu. Sema potea. Peleke. Tulia kwenye maisha yako. Tulia kwenye ndoa yako, utanielewa hiki ninachokwambia. Utamwona Mungu akibadilisha historia. Mpe Yesu makofi na vigelegele.